Yaani walivyoniambia tu yani mume wako amekufa. Yaani kilichonijia kichwani wazo la kwanza ni mali.
Maisha ni safari na mwisho wa safari ya maisha huwa ni kifo. Ndio kimetufanya tufike hapa kwa ndugu mwigizaji nguli Hashim Kambi ambaye amefariki siku za hivi karibuni. Aliyepo mbele yako ni mtu wa karibu naye sana ambaye pengine ana mengi anatamani kushare na sisi, lakini pia naweza nikasema ni mzazi mwenzake ama mke wake kwa lugha nyepesi, kama sitakuwa anakosea sana. Ana mengi ambayo anatamani kushare na sisi. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa. Tupo msibani kwa marehemu Kambi hapa nyumbani. Mama yetu, pole na matatizo yanayoendelea.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Yeah. Mimi nimezungumza, lakini pia kwa yule ambaye anatazama mbele ya kamera, labda ulikuwa ni nani kwa marehemu? Ulikuwa ni nani yake, labda kiundugu, labda kiukaribu zaidi?
Mimi nilikuwa bi mdogo. Yaani nilikuwa nyumba ndogo. Nahisi watu watakuwa wamenielewa hapo. Yeah.
Okay. Ulikuwa nyumba ndogo kwa maana ya ulikuwa umeolewa kabisa au nyumba ndogo kwa maana ipi?
Nilikuwa sijaolewa kabisa, ile ndo nilikuwa kwenye process za kwenda kufunga ndoa. Yeah.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Pole sana.
Asante sana.
Msiba ulikukuta katika mazingira gani? Labda mawasiliano yenu wewe na marehemu, mazingira yako wewe mwenyewe tu. Msiba ulipata taarifa ukiwa katika mazingira gani?
Msiba yani nilipigiwa simu, nilikuwa sokoni. Nilikuwa nimeenda zangu sokoni kwenda kununua yani chakula cha kuja kumpikia kwa sababu aliniambia anarudi. Aliniambia ni siku ya leo ndo alikuwa anarudi huku kwangu. Kwa hiyo nikaa nimesema niende zangu sokoni kwenda kumwandalia, niende nikanunue chochote kitu ili nije nimwandalie. Yeah, ndo nikaa nimepigiwa simu kwamba amefariki mume wako. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Taarifa ulipata kwa nani, labda kwa ndugu zake ama kwa nani? Taarifa aliyekupa taarifa wewe mara ya kwanza ni nani?
Kuna shemeji yangu mmoja alinipigia simu ndo akaniambia. Ya alivyonipigia yani napo sikuamini amini yani kwa sababu yani nilikuwa nimeongea naye jana tu, nilikuwa alivyoniambia kwamba atakuja kwangu nikamwambia sawa. Ndo nikaa nimesema hivi asubuhi niende kule, niende sokoni, niende nikanunue nanili chakula nije nimpikie, ndo nikaa nimepigiwa simu ya msiba. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
I mean, mmekaa naye muda gani kwenye mahusiano yenu ama kwenye hayo mapenzi ambayo mlikuwa nayo?
Nimekaa naye miaka 3. Ndio.
Katika kupata watoto?
Yeah, tumebahatika kupata mtoto mmoja. Yes.
Okay. Ana umri gani mtoto?
Mtoto ana miaka 2.
Okay. Nyie ni Waislamu, kitu gani kiliopelekea mchelewe sana kufunga ndoa au kubariki maisha yenu kiujumla? Wewe ulikuwa unakataa au kitu gani ambacho kilikuwa kinazuia labda?
Yaani hatukuchelewa sana kwa sababu aliniambia yani mpaka afanye process nyingine kwa sababu alikuwa ameshafanya nyingine, kwa zikawa zimebakia baadhi, kwa akawa ananiambia yani process iliyokuwa imebakia ni ya kwenda kumwambia bi mkubwa. Yaani mke wake wa kwanza ndio process iliyokuwa imebakia hapo. Lakini hiyo sasa yani alikuwa ni anajiuliza yani ataanzaje anzaje kwenda kumwambia, yani nahisi hicho ndio kilichotuchelewesha sana. Ndio.
Maana yake wewe ulikuwa ni mchepuko wa siri, maana yake, si ndio point?
Sio asili sana kwa sababu kuna ndugu zake wengine walikuwa wananifahamu. Kwa sikuwa asili sana, yani nilikuwa labda asili kwa mke wake tu ndo nilikuwa asili, ila kwa ndugu zake sijui wazazi wake wote walikuwa wananifahamu. Ndio.
Napenda nifahamu vipi ukaribu wa watoto wake na mtoto wako ulikuwa upoje? Yaani watoto wenu sasa, mtoto wako wewe na watoto wa bi mkubwa walikuwa wanafahamiana kwamba kuna mwenzangu yupo huku, mwenzangu yupo huku?
Hapana. Walikuwa wafahamiane. Ya, hakuna mtoto wa bi mkubwa anayemfahamu mwanangu, ila mimi watoto wake wote nawafahamu. Ndio. Mm.
Ndugu lakini wanajua kama una mtoto.
Ya, ndugu anajua. Ya, labda wenye watakuwa wajua, labda watakuwa wachache sana. Lakini ndugu anajua, wazazi wake wanajua. Labda tuseme tu na mke wake ndo hajui. Ndio.
Kwa mara ya kwanza umepokea taarifa za msiba, kitu gani ambacho ulifikiria kwa haraka haraka?
Yaani pale nilikuwa sina ni cha kufikiria haraka haraka zaidi ya kufikiria tu mali. Yaani mali ndo zinifanya, yani niliposikia tu amekufa pale, yani kilichokuja haraka haraka mali, yani nitaishije na huyu mtoto kama yani hayupo, kwa sababu hatujafunga ndoa bado. Yaani ndo tupo kwenye process, kwa sababu ndoa tulibidi tufunge mwezi wa 5. Alafu ndo mtu ananiambia amekufa, naishije na mwanangu? Yaani walivyoniambia tu yani mume wako amekufa. Yaani kilichonijia kichwani wazo la kwanza ni mali. Yaani mali ndo yani mpaka saizi nawaza mali. Yaani tuseme hapa nafanyaje, nitaishije na mwanangu? Kwa sababu
Hapo hapo. Nyumba unayoishi ni mmepanga au ni nyumba pia ya marehemu, labda nyumba ambayo wewe ulikuwa unaishi?
Hii nyumba ni ya marehemu alininunulia. Yeah.
Lakini document, yani nakala zile haupo nazo wewe, zipo kwa bi mkubwa au ni vipi?
Yaani hati kuhusu vingi, yani hati sijui nakala hizo yani siko nazo mimi. Yaani sijui, yani mimi alivyoniambia tu hii nyumba ya kwako nimekununulia. Sikuwa hata na wazo la kusema eti niulize yani hati ya nyumba iko wapi, kwamba jina langu limeandikwa. Yani sikuwa hata na habari ya kusema kwamba nitaulizwa. Yani niulize hicho kitu. Yeah.
Umefika msibani, vipi ndugu anakuchukuliaje wewe kama bi mdogo, pengine ndugu anakuchukuliaje? Licha ya kwamba kwenye matatizo, lakini ndugu anakuchukulia vipi?
Yaani naona kama hakuna ndugu anayenijali pale. Yaani naona wote yani kama yani wananiambia kwanza hawanikubali kama mke wake, kwa sababu wanasema mimi hawanifahamu, hawanijui kama mke wake. Yaani hicho ndo kinachoniuma zaidi.
Pole.
Asante sana.
Kwa hiyo maana yake labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka labda maneno gani ya mwisho ambayo marehemu alikwambia?
Hamna maneno mengine aliyoniambia zaidi maneno ya upendo tu. Yeye aliniambia atanifungulia duka la vipodozi. Aliniambia atanijengea nyumba nyingine. Yeah, ni maneno mengi tu ambayo aliniambia. Yeah.
Sawa. Ameshafariki sasa hivi na mwisho wa siku hamna kitu ambacho kinaweza kikabadilika. Na umesema kitu ambacho unawaza sana sio yeye kufariki, unawaza sana mali. Ikitokea ndugu amechachamaa, wanasema hawakutambui hivyo hivyo mpaka mwisho, unahisi utafanya maamuzi gani ili mwisho wa siku uweze kuambulia chochote na uweze kulea mtoto?
Yaani hapa kitakachofuata tutaenda hadi mahakamani. Ya lazima niende hadi polisi ili waweze kunisaidia, kwa sababu mimi nitawezaje kulea mtoto peke yangu wakati mwanaume niliyokuwa naye ana pesa nyingi, ana mali nyingi, alafu afaidi tu bi mkubwa peke yake? Hapana, hata kama hatujafunga ndoa ndio, lakini mimi kwangu nilikuwa nahesabu kama tayari ni mume wangu, kwa sababu alikuwa ananihudumia vizuri, Kwa sababu yani sijui nisemaje. Yaani nahisi yani lazima niende hadi polisi. Yeah.
Sawa. Vipi, umesha unaongea chochote na bi mkubwa au bado hujapata nafasi?
Bado sijapata nafasi ya kuongea naye chochote. Ya, kwa sababu tuko kwenye matatizo, kwa hiyo siwezi kumuongezea, yani nipo kwenye huzuni pia nimuongezee kitu kingine. Hapana, sijapata nafasi ya kuongea naye. Ndio.
Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako?
Yaani alikuwa kama ndugu kwangu, tuseme ni zaidi ya ndugu, kwa sababu alikuwa ananifariji sana. Yaani tuseme ana care. Yaani hata alivyoondoka yani sijui nisemaje, naumia sana. Yeah.
Mtu au ndugu akisema wewe ulikuwa ndo chanzo cha kuharibu ndoa pengine ya bi mkubwa, utakubali endapo atakuuliza kwamba inawezekana wewe uko unataka mali na tunaweza tukakupa, lakini wewe ndo mtu wa kwanza kuharibu furaha ya ndugu yetu, utaona kweli ni wewe ulikuwa chanzo cha kuharibu furaha pengine ambayo ya mambo ambayo ya nyuma alikuwa yanaendelea?
Siwezi kusema mimi ndo chanzo. Mimi nakuaje chanzo? Yeye akae kwenye nafasi yake na mimi nakaa kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo akasema eti mimi niwe chanzo cha yeye ndoa yake kuharibika, hapana. Siwezi kusema eti yani mimi hapa ndo niwe chanzo cha yeye ndoa yake kuvunjika.
Huo ni uongo. Labda kama alikuwa na matatizo yao mengine. Ya, kwa sababu hawezi akasema yani mimi nilivyokuwa na mahusiano naye kwamba yeye ndoa yake ilivunjika. Huo ni uongo.
Okay.
Yeah.
Na yeye marehemu umesema alikuwa anakupa maneno ya faraja, anakupa maneno mazuri. Nataka utuambie labda kitu gani ambacho kilipelekea akuongeze wewe kama mke wa pili? Yaani unahisi kitu gani ambacho alifuata kwako?
Kwangu. Labda kwa sababu siwezi jua kwa nini, ila labda alivutiwa tu na mimi. Yeah, siwezi jua ni kwa nini. Yaani siwezi kusema ni kwa nini kilimfanya akaja kwangu, labda alikuwa na stress. Yeah, kwa hiyo ndo akasema atafute kitoto kidogo kidogo cha 2000 cha kutuliza stress. Yeah.
Unahisi umemzidi uzuri bi mkubwa?
Nimemzidi parefu sana. Yaani nimemzidi parefu sana. Yaani kwa uzuri hanifikii, yani kwa chochote hanifikii. Yeah.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea kuongea na mchepuko ambaye pengine ana vitu vingi, lakini kikubwa anachodai ni mali, sio kupoteza kwa mume wake. Kuhusu mipango yenu, unahisi imeharibika kiasi gani? Au wewe maisha yako unahisi yanaharibika kiasi gani baada ya marehemu kufariki?
Yaani mipango yangu inaharibika sana kwa sababu yani nilikuwa nishapanga, kuna nyumba yangu tayari nyingine nilikuwa nimeshaanza kujenga. Yaani kimya.